Leo tumeshuhudia ibada ya moja kwa moja ambayo ilikuwa imebebwa kichwa cha habari kisemacho nchi itiririkayo asali na maziwa. Tumeshuhudia mambo mengi ambayo yameendelea ndani mwa hema la Bwana, shuhuda mbalimbali, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo kuhani alikuwa akionyeshwa. Tumeshuhudia pale ndani. Kama ulikuwa unatufuatilia live kuanzia asubuhi, basi umejionea mwenyewe mambo ya hapa na pale ambayo yametokea. Vita ni kubwa, vita ni nzito kweli kweli. Kuna mzee mmoja ambaye kama tutapata bahati ya kufanya naye interview, utajionea live akiwa anaelezea namna ambavyo nguo zake za ndani zilipotea, lakini baadaye kumbe ilikuwa ni vita dhidi ya jeshi ambalo lilipanga kumteketeza. Roho na Biblia imeandika kwamba vita vyetu sisi sio juu ya damu wala nyama, ila ni juu ya mamlaka, kati ya mamlaka ya giza na mamlaka ile ya Mungu. Basi mamlaka ya Mungu imeshinda na kuokoa maisha ya mzee yule. Kuna mengi ambayo yanaendelea hapo ndani, lakini ibada ya leo watu wataondoka na kujipatia asali. Nikukumbushe tu, ibada ya leo ilibeba kichwa cha habari kisemacho nchi itiririkayo asali na maziwa. Punde nitaungana na moja kati ya watu ambao wamebahatika kuhudhuria hemani mwa Bwana siku hii ya leo na kupata neno kutoka kwa kuhani. Tafadhali salia nami. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Mtazamaji, nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Pembeni yangu nipo na kijana ambaye ni mwanakwaya pia, umeona pale amehudumu kweli kweli. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina, amina.
Jina lako unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi pale?
Anaitwa Emmanuel.
Unaitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Ibada ya leo imebeba kichwa cha habari kisemacho nchi itiririkayo asali na maziwa. Wewe binafsi imekuwa na tija gani kwako? Umeipokeaje siku hii ya leo?
Kwanza namshukuru Yesu, nimemaliza ibada salama, nimehudumu salama. Na pia ninamshukuru Yesu kwa sababu leo nimeona mkono wa Yesu ukitenda. Na pia kupitia ibada ya asali watu wamefunguliwa. Maana mtumishi alikuwa anasema kwamba leo ukinywa asali, yale maneno ambayo ulikuwa unatamka au ni maneno mabaya, leo kupitia hii asali utaenda kunena maneno mazuri. So kwa mimi yani nimeipokea na kuna sehemu imenifungua. Kuna sehemu imenifungua pia, yani naweza kusema kwamba ibada ya asali imefanya mambo makubwa.
Ni kweli, pengine unaweza ukayaelezea machache ambayo unaweza ukayakumbuka, mtazamaji hakuyaona ayasikie kutoka kwako.
Amina. Naweza kumkumbusha kwamba kupitia mtumishi huyu, mtumishi Kuhani Sila Yona Mtui, ni mtumishi ambaye Yesu ametuachilia kwetu ili apate kutuongoza. Unaweza kushuhudia leo kuna mzee alikuwa amechukuliwa nguo zake za ndani, amechukuliwa nguo zake za ndani, lakini kupitia mtumishi huyu ameweza kukamata hizo nguvu zote za kishirikina. So tumeona kabisa kwamba zimekamatwa na pia imekuwa ni nguvu kubwa sana imetumika. Amen. Kwa ninaweza kumshukuru Yesu kumwachilia mtumishi huyu ndani yetu.
Sawa, wewe tayari umeshajipatia asali au bado ndo unaelekea kwenda kupata asali?
Bado sijapata asali.
Matarajio yako ni nini pale ambapo utaenda kupokea asali hiyo kutoka kwa Kuhani Sila?
Matarajio yangu nikielekea kuchukua asali na imani kwamba nikienda kuchukua na kuinywa hii asali nadhani itanibadilisha, na pia yale maneno ambayo niwe nimenena mimi au nilinenewa kupitia hii asali ya leo naenda kuchukua. So namwamini Yesu atanibadilisha maneno yangu, nitakuwa nanena maneno mema.
Amina, amina.
Amen.
Ni jambo gani ambalo unalo kwa ajili ya kumhasa mtazamaji kwenye kunena maneno hapo kupitia asali?
Maneno ambayo naweza kunena ya kwamba nimkaribishe kwanza afike kwa sababu yani nikienda kuchukua hii asali itanibadilisha sana maneno. Itanibadilisha sana maneno. So namkaribisha sana afike Mwenge Rufungira kwa mtumishi huyu. Afike. Akifika atamuona Mungu akitenda miujiza.
Asante sana mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba tuko live moja kwa moja kutoka Mwenge Rufungira jijini Dar es Salaam, ambapo ibada ya nchi itiririkayo asali na maziwa ikiwa bado Inaendelea. Hapa niko na moja kati ya kijana ambaye amehudhuru eneo hili la leo, lakini yeye bado hajajipatia asali. Anasema kwamba anategemea baada ya kujipatia asali basi maneno yake yatajaa nini? Yatajaa ushindi. Basi usiende kando, tutaungana na mtu mwingine ambaye atakuwa na ushuhuda wake, labda ametoka kula asali au bado hajajipatia asali. Lakini nikukumbushe, na mimi nitakuwa moja kati ya mjumbe mwema kabisa mara tu baada ya kupata kikombe changu cha asali. Nitakwambia inafananaje na nimeipokeaje. Amina. Asante sana brother.
Amina.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama moja kwa moja kutoka hema la Kuhani Sila hapa, jitambulishe, unaitwa nani na umeipokeaje hii asali na ibada ya leo kwa ujumla?
Kwa majina naitwa Joyce Joakim Mlai. Namshukuru Mungu kwa kweli kwamba nimekuja hapa, tumeona Mungu kwa namna ya pekee. Tumemshukuru Mungu na pia tumepata asali kwa ajili ya ufungulivu. Naamini asali nitakapoenda kutumia matatizo yangu yote yaliyoko katika mwili wangu na katika vifungo katika familia vinakwenda kuondoka kutumia asali hii.
Amina, amina. Pengine kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, wewe siku hii ya leo ni mara ya ngapi kukanyaga katika hema la Kuhani Sila?
Kwa kweli siku hii kwa leo ni mara ya 4 kufika katika ibada hii kwa Kuhani Sila.
Katika hii siku yako ya nne, ni mambo gani ambayo unaweza ukashuhudia ambayo Mungu amekutendea kupitia mahali hapa?
Kwa kweli toka nimefika mahali hapa nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, nilikuwa na matatizo mengi, lakini namshukuru Mungu kwa namna pekee kadri ninavyozidi kuja hapa napokea kimoja baada ya lingine. Namshukuru Mungu kwa sasa hivi nina amani kidogo na uchumi hali si mbaya, namshukuru Mungu.
Amina, amina. Pengine sasa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi moja kwa moja, ulikuwa na wito gani kwake, ushauri au neno lolote la hekima kwake?
Aise, kwa kweli mtu ambaye mpaka sasa hivi hajagundua kwamba Kuhani Sila yuko hapa Mwenge, aise amechelewa. Amechelewa sana.
Kwa nini?
Yaani kuna muona Mungu kwa namna ya pekee, kwa namna ya pekee sana.
Amina, amina. Asante, ubarikiwe sana.
Amina sana.
Amina. Mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi, pembeni yangu niko na mzee ambaye vita ambavyo vilikuwa vinaendelea usiku wa jana tumeshuhudia rasmi katika ibada ya leo ambayo ilikuwa imebeba neno nchi itiririkayo asali na maziwa. Kuna mengi ambayo yalikuwa yanaendelea nyuma yake. Wiki iliyopita tuliona pale kuhani aliona amepoteza nguo zake za ndani, lakini siku ya leo tumeshuhudia kitu kingine. Ni vita gani ambavyo vilikuwa vinaendelea ndani ya familia yake? Mimi na wewe hatuvijui, lakini leo utavisikia live tukiwa pamoja hapa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina. Habari za uzima.
Amina, amina. Ndio, ibada ya leo umeipokeaje? Na vile mchungaji alivyosema kuna vita ambavyo wachawi walikuwa wamepanga kukuua, lakini amelizuia hilo. Wewe binafsi umelipokeaje?
Kwa kweli kwa ibada ya leo nimepokea kwa vizuri sana. Halafu vile vile nimepata uponyaji kwa sababu kuna nguo zangu za ndani ambazo zilikuwa zimepotea, ya kwangu na ya mke wangu, muda wa wiki mbili zimepita, lakini baba akasema kwamba kuna nguo zako za ndani zimepotea. Una habari? Nikasema ndio zimepotea. Hata siku ya Alhamisi itaki nivae nguo alafu nije huko kanisani, lakini kuja kuangalia sijaziona zile nguo na ya mke wangu hatujaiona. Basi ni moja kwa moja mpaka leo. Sasa bahati mzuri leo wakati wa ibada tunashangaa, baba akaniita, aliponiita akaniambia kuna barabara ya nyumbani kwako kuna vitu ambavyo wameviweka juu ya mti.